Nani yuko form 4? Nani yuko form 3? Nani yuko form 2? Haya, kiongozi wa form 2 aje hapa, msichana na mvulana. Kiongozi wa form 2 aje hapa. Mkichelewa na wachapa. Chap chap. Kiongozi yuko wapi? Kiongozi dada na kaka, dada na kaka, harakisha harakisha. Dada yuko wapi? Anakuja dada. Haya, pandeni hapa.
Kwa yani kuna changamoto nyingi sana ambayo kwa tunafanya sisi mpaka tunakuwa kitaaluma tupo chini. Ila tunapongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona hilo tatizo na kutujengea shule. Asante.
Ongezeni makofi, ongezeni makofi.
Mimi naongea nini? Sisema.
Haya dada, rais ni mwanamke na hapa kuna wadada, uongo kweli? Haya, kwa niaba ya wadada,
Na salimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kazi iendelee.
Mimi napenda kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule yetu yenye mandhari mazuri na kutuletea walimu bora. Pia naomba nimshukuru Samia Suluhu Hassan maana akatutoa katika kero za kupambana na magari na kugombana na makonda. Sasa hivi shule tunayo karibu, tunakuja shule tunawahi, tunaondoka tunawahi. Asante.
Jamani, wamejieleza vizuri au vibaya? Haya, mkuu wa wilaya naomba 10,000, meya naomba 10,000. Meya 10,000. 20 20, eh? Haya, meya 20,000. Naibu meya muokoe meya. Naibu meya yuko hapa, naibu meya? Ah, meya kumbe na hela. Haya, 20,000 posho ya kiongozi kwa kuongea vizuri. Ehe. Na posho 20, posho ya dada kwa kuongea. Kwa kuongea. Haya, pigeni makofi mengi sana. Haya, asanteni sana. Mheshimiwa Waziri, nilitaka uone hapa tuna test mitambo kwamba je, shule yetu hii amezileta kwetu sisi wananchi wa hapa Liwiti. Lakini umetoka kukagua miradi mbalimbali. Tatizo la shule halikuwa moja, lakini fedha zimetolewa kwa ajili ya shule nyingi kama ambavyo afisa elimu na kama ambavyo mkuu wa wilaya ameweza kutoa taarifa yake. Lakini pia kulikuwa kuna matatizo ya barabara. Barabara zimeanza kutengenezwa na tayari kwa mradi wa DMDP na wenyewe utakuja kutatua tatizo pia la barabara. Lakini pia kulikuwa kuna tatizo la maji. Mheshimiwa Waziri, ulifanya ziara Ubungo. Naomba nitoe taarifa fupi sana hapa kwamba tayari swala la maji limeshaanza kushughulikiwa na tayari muda sio mrefu tatizo hili litaisha kwa ukubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu wana Tabata, ndugu zangu wana Liwiti, ndugu zangu wana Segerea na ndugu zangu wana Ilala, jisikieni fahari kuwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameanza utekelezaji wa maendeleo kwa sura mpya kama ambayo tunaiona leo hapa Liwiti. Shule kama hii unaosizione nyingi, na kwa miaka mingi sana Mheshimiwa Waziri, kwa hapa nyinyi wenyeji mnafahamu majengo haya yalikuwa yanapatikana shule ya sekondari Kamene. Uongo kweli jamani? Ukija hapa alikuwa anapatikana shule ya sekondari Happy Skillful ambayo baadaye ikabadilishwa jina ikaitwa New Ambassador. Uongo kweli? Ukienda pembeni kulikuwa kuna shule ya Tusiime. Uongo kweli? Ukienda pale mbele kidogo Segerea, napo kulikuwa kuna shule nyingine ambayo ina majengo yenye hadhi kama haya.
Lakini leo mtoto masikini wa kawaida anasoma kwenye gorofa. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Kwa sababu Samia anatoka CCM, tuipongeze na CCM kwa makofi mengi. Ndio maana na CCM wanaimba wimbo ule wanasema, uacha waseme Chama cha Mapinduzi kina wenyewe. Uacha waseme Chama cha Mapinduzi kina wenyewe. Na Samia amechukua, ameweka, ameweka wapi? Fagilia ushindi una. Hao ni wana CCM huwa wanaimba hivyo. Mheshimiwa Waziri, sasa naomba nitumie nafasi hii kukukaribisha uweze kuzungumza na wananchi wa Liwiti. Makofi kwa Mheshimiwa Waziri, makofi kwa Mheshimiwa Waziri. Rais Samia, Rais Samia. Asanteni sana.
Yaani wana CCM wewe. Kumbu ya kuweka jiwe la msingi katika shule yetu ya sekondari ya Liwiti awamu ya pili. Hii ndio kazi iliyonileta. Awamu ya kwanza inatumika tayari na ilijengwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 800. Awamu ya pili hii ambayo inajengwa sasa itajengwa kwa fedha zinazokaribiana na hizo, lakini shilingi bilioni 1 na milioni 700. Fedha zote za ujenzi wa majengo haya awamu ya kwanza na ya pili zimetolewa na serikali kuu inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa leo nimekuja kuwa miongoni mwa mashahidi wengi kushuhudia kazi bora na njema sana iliyofanywa na rais wetu, hasa katika maeneo kama haya ambayo kwa muda mrefu yalisahaulika sana. Mimi najua nimekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam miaka 2010 huko 2009 hatukuwa na shule ya sekondari hapa. Lakini pia tulikuwa tunachukua wanafunzi kutoka Kinondoni kwenda kusoma Mkuti huko mbali kabisa Ilala. Lakini leo nashuhudia Liwiti wanafunzi wanasoma ndani ya kata ya Liwiti yenyewe. Ni mapinduzi makubwa sana. Walio wengi hampandi hata mabasi. Nimepata eneo zuri, lakini wanafunzi wote wa Liwiti na bado kuna nafasi. Shule hizi zimejengwa zinasubiri wanafunzi, kwa sababu leo tuna wanafunzi wa form 1 na form 2. Hatuna form 4 wala form 3, lakini madarasa yao yanawasubiri. Kwa leo wote sisi tumepata bahati ya kuwasikiliza. Lengo la ziara yangu ni nyinyi ambao mmesimama hapa na wanafunzi. Mkiingia darasani, walimu wenu wanawafundisha hesabu, Kiswahili na Kiingereza, lakini hawawaambii hayo madarasa yamepatikanaje. Na inawezekana hata wengine wanaosikiliza, wengine viongozi hawajui madarasa haya yamepatikana namna gani. Kuja kwangu hapa nilitaka na mimi nisikie, lakini na wenzangu wengine msikie, lakini sio kusikia tu, muone kabisa na majengo haya mtaona namna gani. Nataka hata watu wa Kigoma waone kwamba Liwiti iliyokuwa haina shule ya sekondari leo ina shule ya sekondari kwa kupitia waandishi wa habari. Wale watu wangu Isimani kule wasikie na waone kupitia vyombo vya habari leo kwamba tuna madarasa mapya Liwiti. Juzi nilikuwa kwangu jimboni nimewaona na wenyewe kule. Mama Samia hakutuacha bure. Ametujengea shule nyingi sana za sekondari kila kata, ametujengea na hospitali ya wilaya. Lakini leo wataona kumbe hata Dar es Salaam moja ya madarasa makubwa yanayojengwa ya magorofa sasa Dar es Salaam ni shule ya sekondari ya Liwiti. Samia Suluhu Hassan hoye! Samia hoye! Kwa hiyo ndugu zanguni, leo wote tumesikia, kuanzia diwani wenu ameeleza vizuri, ila sikumuelewa tumea aliposema jimbo liko wazi, sikujua yani kata iko wazi au maana amesema jimbo liko wazi. Unataka kujiuzuru mama? Sasa jimbo liko wazi, kupilia moto nini hiyo? Au ndio maana unataka kujaza jimbo kwa kukaa karibu hapo? CCM oye! Kwa hiyo diwani tumemsikiliza vizuri, Ameanza dasi, tumemsikiliza vizuri. Amekuja mwenyekiti wa mtaa, tumesikiliza vizuri. Mkuu wa wilaya tumemsikiliza vizuri. Mwenyekiti wetu wa chama tawala tumemsikiliza vizuri. Yule msoma risala, yule afisa elimu tumemsikiliza vizuri. Mwishoni, ndugu Chalamila, mkuu wa mkoa wenu, amesema vizuri. Na amesema nyinyi wana CCM mkaimba na nyimbo. Sasa nataka niwaambieni, Chalamila huyu naye mimi alikuwa mwenyekiti wangu wa CCM wa mkoa wa Iringa. Yeye anasema nyinyi CCM, yeye ndio CCM zaidi. Kabla hajaja hapa, maana Chalamila ameruka tu kutoka ukuu mwenyekiti wa CCM wa mkoa akaenda ukuu wa mkoa, na alikuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wangu mie. Huyu alikuwa mwenyekiti wangu wa CCM wa mkoa. Kwa hiyo anaposema nyinyi CCM, kumbe yeye ndiye CCM zaidi. Kwa hiyo naye kasema. Kwa hiyo wote, kwa kutokana na ziara yangu hii, tumefaidika kusikia maneno mengi sana. Sikutarajia kwamba mimi nije nitoe hotuba, lakini nilitaka mjue, mnufaike na maneno mengi yaliyosemwa na wenzangu wa Ilala na wa mkoani. Kutokana na maneno yote yaliyosemwa, bila shaka wananchi mliopo hapa mmesikia kazi zinazofanywa na Chama cha Mapinduzi, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kazi za mfano wa kuigwa kabisa za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Wote tumesikia angalau hapa, na wananchi wote wa Tanzania leo tuko hapa Liwiti wanasikia kazi zilizofanywa hapa. Na kupongeza sana viongozi wa Ilala kwa kusimamia kazi hii ya ujenzi. Nawapongeza sana viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kusimamia kazi nyingi za maendeleo. Ni kweli kama tunataka kuorodhesha mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya CCM kwa Dar es Salaam, basi twende ukumbi wa Natoguro, Chalamila tusomee tangu asubuhi mpaka jioni. Hili ni tone tu kwenye bahari, shule hizi. Leo tumeambiwa kuna miradi ya barabara inakuja ya DMDP. Hapa jimbo hili la Segerea hatutaliacha wazi, lina kilomita nyingi. Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi wote kwa kusimamia kazi hii. Nampongeza Mheshimiwa diwani, mwanamama wa kata, anafanya kazi nzuri sana na mnamuona na yeye mwenyewe alipo. Nampongeza sana na jirani yake wa Vingunguti, amejipeleka pale pale jirani, diwani Mbilamoto, anajitahidi, anafanya kazi vizuri. Nampongeza sana bwana DC, amefanya kazi nzuri sana. Na kupongeza mwenyekiti wa chama, maana najua mara moja moja huwa unawaita kusoma ilani ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, hawa wakurugenzi na mamea unawafinya finya kidogo, ndio maana Ilala wanakwenda kwa kasi. Lakini zaidi sana nimpongeze mbunge wenu Mama Bona. Mbunge wenu yule mama ni shupavu, shupavu sana. Bona ukimkuta hana maneno mengi. Kwanza ni muungwana, alafu ni mtu msikivu, alafu ni mtu anayejiheshimu. Bona haongei hovyo hovyo, lakini mambo yake makubwa. Hakuna kiongozi wa serikali asiyefuatwa na Bona, hakuna. Unaweza usimsikilize akitoa hotuba, lakini miguu yake ukifunga speedometer kule kwenye kiatu cha Bona, unaweza ukakuta ametembea kilomita nyingi sana kwa kufuata viongozi wa serikali. Mambo yake ni kimya kimya, ndio maana yanakuja maneno hayo. Kwa hiyo mnaye mbunge mzuri sana hapa anaitwa Bona, mzuri sana. Mimi nimemjulia hapa, nimemjua kwa tangu anapogombea kipindi cha kwanza. Ni mzuri Bona, nikisema mzuri ni mzuri sana. Sasa ana kaka yake mmoja Zungu nimemuona kule, meya. Lakini naenda kwa Jerry. Wabunge wa Dar es Salaam wanaelewana sana na wanashirikiana sana kwa sababu wana umoja wao very strong. Wanaambizana, wanashirikiana, wanasaidiana katika kutatua kero. Lakini leo tuko kwa Bona. Nachukua nafasi hii kumpongeza sana mheshimiwa mbunge kwa kuchagiza maendeleo. Yeye ndio anayechagiza maendeleo, lakini akichagiza zaidi kwenye halmashauri Anampasia naye na diwani wake wa kata ya Liwiti, naye wanafanya kazi pamoja na madiwani wengine. Mbona hoye! Kwa ndugu zanguni, leo nimekuja kufanya na nimeshafanya tayari. Nimeweka jiwe la msingi la jengo hili awamu ya pili linalojengwa na fedha za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lina thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 700. Jambo moja tu nimewaelekeza, lazima waweke lift haraka. Ni bahati njema tu hatuna walemavu wanafunzi, lakini hatuombi kwamba itokee kila mara. Shule hizi zinaweza kupata mwalimu mlemavu, shule hii inaweza kupata mwanafunzi mlemavu, lakini na hao watoto wengine wadogo, mwalimu atamtuma mara mbili kule juu ghorofa ya 5, atachoka. Alafu mko mjini hapa, ustaarabu unaonyesha na nyewe muonje na lift kidogo. Lazima muonje na lift. Liwiti hawa wastaarabu hao wanalami hapa watakosa lift bana. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zanguni, hii ni kazi njema sana. Sasa jambo jingine niwakumbushe hapa kwamba mwezi huu kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 tutakuwa na kazi ya uandikishaji kwa ajili ya kwenda kupiga kura za viongozi wa serikali za mitaa. Mmemwona mzee mwenyekiti hapa wa mtaa. Alisimama hapa, yuko wapi? Bwana, kiti chako kile nyuma yangu, kwa nini unakuweka huko? Nenda kae pale. Mmemwona mama? Mmeona na afya yake? Hana shida kabisa. Kwa hiyo tunafanya uchaguzi mwezi wa 11 wa kuwachagua hawa. Huyu hapa. Hawa ndio viongozi wakubwa na muhimu wanaosimamia na kusikiliza kero kutoka kwa wananchi moja kwa moja. Ndio wanaosimamia site hizi za ujenzi, ndio wanaosimamia ujenzi wa maendeleo. Halafu la mwisho kabisa wanajitolea. Kwa hiyo hawa ni viongozi muhimu sana. Wanajitolea kwa sababu yenu. Kwa hiyo ndugu zanguni, umefika wakati sasa wa kuwachagua hawa. Lakini ili umchague huyu lazima ujiandikishe kwenye daftari la wapiga kura, ili uwe na haki ya kuchagua lakini na ya kupiga kura. Kwa hiyo leo nitumie nafasi hii kuwakumbusha tena kwamba kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 kila mwananchi wa Liwiti, wa Ilala, wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla lazima ahakikishe amejiandikisha ili atumie nafasi yake ya kidemokrasia kuchagua au kuchaguliwa. Sasa wa kuwachagua mnawajua wenyewe, watu ambao mmekuwa nao kwa shida na raha kwa miaka 4 hii 5, mnawajua. Watu ambao wenye chama ambacho kimewakumbuka mpaka kikawaletea na magorofa haya mnawajua. Na wakati wa kampeni watakuja kujieleza, maana vyama vyote 19 vitagombea. Wako watakaosema mtuchague tena kwa sababu tumefanya haya, lakini wako wengine watakuja kusema mengine ambayo hamyaoni ya kufikirika. Kwa hiyo mtaamua mnachagua ahadi au mnachagua yale yanayoonekana. Kwa hiyo ndugu zanguni, umefika wakati wote hapa na vijana nyie mnaimbaimba hapa, Samia mitano tena. Haiji hivi hivi, mitano inakuja kwa kura, haiji kwa kuimba tu na mkono juu, mitano tena. Kama mnataka Samia mitano tena, anzeni sasa kujiandikisha, maana nyinyi mmeshafika miaka 18, mnao wajibu wa kujiandikisha. Mitano tena kwa nyinyi vijana wa CCM, maana yake lazima Dr. Samia apate kura ya kuchaguliwa kwa kishindo na heshima. Tumuheshimishe kwa kazi aliyoifanya katika kipindi hiki kifupi. Hiyo ndio itakuwa maana ya mitano tena. Mitano tena sio kwa kunyenyua mikono. Lazima tushuhudie kura za heshima Kuanzia uchaguzi huu wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao. Hapo ndio tutakuwa na sababu ya kusema mitano tena, maana tutakuwa tumempa kura za kishindo za heshima na kama shukurani kwa haya makubwa ambayo anatufanyia. Liwiti oye! Kwa hiyo ndugu zanguni, baada ya sisi sote kusikia maneno haya, mimi sina mengi ila tu nimefika hapa kushuhudia kazi njema inayofanywa chini ya usimamizi wa viongozi wenu waliopo hapa, lakini na wanafunzi mnaosoma na wapongeze. Maana bado ungeweza kumwambia baba kaniandikishe Kinondoni, lakini nimekuja Liwiti. Na wale wawili waliosema wamesema vizuri. Naamini mngeitwa watoto wote hapa mnaosoma mungesema kama wale, ila 10,000 10,000 za kuwapa Chalamila hana, ndio maana akawachagua wawili. Lakini nawapongeza sana, mmesema vizuri. Vijana hawa wamempongeza Dr. Samia kwa kuwajengea shule. Lakini na mimi niwaombe na nyinyi, majengo si shule. Shule ni utiifu wenu, kufika shuleni, kusoma kwa bidii, kuwasikiliza walimu, maadili mazuri, kuwatii walimu na wazazi wenu. Hapo ndio mtakuwa mmekamilisha. Anzeni utii kuanzia nyumbani mpaka shuleni. Shule itakuwa imewatendea haki na nyinyi mtakuwa mmeitendea haki shule. Baada ya kusema haya, ni wageni na kuwashukuru sana. Mungu awabariki sana. Tunasubiri na nyinyi mulipe fadhila hizo za huyo aliye.